Na vyombo vyote vya habari na Watanzania wenzangu, wazalendo wa kweli wa taifa letu. Leo ni siku adhimu, siku ya kutoa shukran baada ya shughuli ya tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 2025 ya hadhara ya almarhum Sheikh wetu kipenzi Salim Baraka Gaharan almaarufu Darweshi Mtimkavu iliyofanyika Zawia Kuu makao makuu yaliyopo mkoani Arusha. Kwa maslahi mapana ya amani ya taifa kuelekea uchaguzi mkuu wa 2025, viongozi wa dini kupitia taasisi ya Tariqatul Qadiria Ar-Razkia Al-Jilania Tanzania na kuelekea katika ziara ya Sheikh Abdul Qadir Jilani Qaddasallahu sirra wal Aziz itakayofanyika mwezi wa 10, tarehe itakayopangwa kwa kikao rasmi cha uongozi wa twarika kwa taasisi hii ya Tariqatul Qadiria Ar-Razkia Al-Jilania Tanzania ambayo kila mwaka inafanyika makao makuu iliyopo Ngarenaro Olmatejo mkoani Arusha. Wafuasi wa taasisi hii ya twarika hakika wapo ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania kwa mpango maadili wa viongozi bora na muridi wa kweli wa taasisi hii. Ni muinue sasa katibu wa idara ya kitengo cha habari kwa taasisi hii ya Tariqatul Qadiria Ar-Razkia Al-Jilania, kifupi aseme neno kisha tumkaribishe naibu katibu mkuu. Karibu.
Yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu juu ya ujalali wake na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa
Allahumma salli wa sallim alayhi
wa khairi ausiyaihi, na wale watu wema waliomfuata Mtume na kumtii
sallallahu alayhi wasallam.
Kikubwa baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia na Mwenyezi Mungu amesema asiwashukuru watu hatashukuriwa na kiumbe kingine chochote. Shukrani za awali ziwe ni kuanzia tarehe 18, 19, 20 na 21 kwa wale wote ambao walitii wito wa hauli Bwana mkubwa Saidi Sheikh Salim bin Mubarak Gaharan maarufu Mtimkavu, wote waliojaliwa kufika na wale waliokwama kwa sababu tofauti za kiafya na hali ya mazingira, pia tunawashukuru walikuwa pamoja nasi. Lakini pia vile vile kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo naye ilishiriki katika jambo letu kwa kina kabisa, ilituletea viongozi wa ngazi za kitaifa, za kimkoa na kiwilaya, mpaka na kata na vitongoji katika kulishiriki jambo la tarehe 21 kuamkia tarehe 22. Lakini pia kushukuru tarehe 22 na ofisi ya Rais au mwenyewe Rais Daktari Samia Suluhu naye alitupatia mwakilishi wake ambaye alizungumza na jumuiya ya kina mama kwa upana wa mambo ili kuiendea serikali yenye utulivu na amani kama tunu iliyotolewa kwa Mwenyezi Mungu kuja Tanzania. Hii ni sehemu ya kwanza ya kushukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wale watu wengine. Lakini jambo la pili, kitengo cha habari, uenezi, itikadi, uenezi na mambo ya nje kinatamani sana serikali kuridhia kwamba tunaenda mpaka nje kwa adabu zinazotoka ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini tuwe na communication skill ambayo itakwenda na nchi za nje, kwa sababu twarika yetu Twarikatul Qadiria Razkia Jilania haijaishi Tanzania, imetoka Kenya na Uganda na nchi zingine inakwenda. Kwa hiyo ndio maana kitengo cha habari, itikadi na uenezi kinagusa na mambo ya nje. Sehemu ya kwanza ya kuwashukuru watu, lakini sehemu ya pili ambayo ni muhimu sana ni kuwahusia watu katika hii dunia kuna kuridhiwa na kuna isiyotambulikana, kuna kuridhiwa na kuna isiyotambulikana. Siku yoyote iliyoridhiwa huwaga haihitaji kusifiwa. Siku yoyote kilichoridhiwa hakihitaji kusifiwa, kwa maana kinajitangaza chenyewe na wala hakihitaji kusifiwa. Lakini kile ambacho kisichotambulikanwa lazima kitahitaji nguvu ya kusifiwa.
Ina maana katika kidunia na kiakhera. Iliyoridhiwa haihitaji sifa, ile ambayo haijaridhiwa isiyotambulikanwa inahitaji kusifiwa ili ijulikane. Sasa ijulikane sifa zitakuwaje? Ni sawa na mambo ya politics, kwamba viongozi wa dini hawawezi kuishi dini bila siasa, kwa maana inatoka kwa Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikiitwa politics ni kizungu tu, lakini imetoka, hauwezi kuishi. Na katika siasa ya dini hakika hakuna uchaguzi bila kupingwa. Kwa hivyo hata kwenye dini ili ukubalike lazima kutokee na mtu anafanya nini? Anapinga. Nimezungumza kiikhfa, yani nimezungumza kwa watu maalum wenye kuhitajia kuelewa. Hii ni sehemu ya pili. Viongozi wa dini lazima wailinde siasa kwa namna ilivyo, na wale wenye siasa huwa wana adabu juu ya kulindwa na wale wenye haki ya kuilinda siasa, kwa maana lazima tunaishi. Nikiwa nimetanguliza neno iliyoridhiwa haihitaji sifa, ambaye haijaridhiwa itasifiwa, itasifiwa madam, na nafikiri naeleweka. Lakini jambo lingine la mwisho hili ni kutangaza au kutoa dalili, kama tulivyokuwa tumeungana kuanzia vitongoji mpaka na serikali kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo na mpendwa wetu mama yetu akiwa anaangalia jambo letu linakwenda na anashiriki kwa kutuombea dua popote alipo, ni kuitangaza ziara ya Said Sheikh Abdul Qadir
Qaddasallahu sirra.
Sallallahu sirra wal aziz.
Hii inahitilafiana ndani ya nyakati mbili, inahitilafiana ndani yani ya kwanza inakuwaga ni mwezi mfungo 5, mwezi 17 kuendelea, lakini hiyo nyingine inakuwaga ni mfungo 10, mfungo 7, zinatofautiana hivyo. Kwa hiyo ambayo inakuja tunaomba kushiriki kwetu, lakini kanuni ya watu wa Twarikatul Qadiria Raskil Jilania katika hii dunia zamanina tuhadha, hawa ni watu ambao hawaruhusiwi kuombaomba. Watu wa Twarikatul Qadiria Raskil Jilania kwa mujibu wa malezi ya mashekhe wa twarika na waliotangulia mpaka kufikia Sayyid al-Ghawth Abdul Qadir Jilani,
Qaddasallahu
Allahu sirra wal aziz.
hawaruhusiwi kuombaomba. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi tukiwa hatuombiombi, tunaagiza, na tukiagiza huwa inakuwa vile inavyokuwa, kwa sababu tuna ukweli ndani ya Mwenyezi Mungu na Mtume na watu
Sallallahu alayhi wasallam.
sallallahu alayhi wasallam.
Hatusimami mahali tukawa ni watu tunapana, tunaagiza ili jambo la Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad
Sallallahu
Sallallahu alayhi wasallam.
liweze kutimilika kwa ule uwezo tuliojaliwa. Kwa hiyo tunaitangaza hadhara ya Sayyid al-Ghawth Abdul Qadir Jilani baada ya hii hauli ya shekhe pamoja na shekhe wake, nayo pia tutaiomba serikali itunge mkono, itukubali, ishiriki na sisi, kwa
Qad sallallahu sirra wal aziz.
Amin.
kuwa ni haki ya taasisi kufanyiwa jambo na serikali yao, na ni haki ya taasisi kuifanyia serikali jambo la nchi. Hiyo tunaiegemeaga ile sehemu hubu watana minal iman, kuipenda nchi yako ni sehemu ya imani. Na hapa kuna mambo mawili kwa kumalizia, kuna imani na kuna amani. Kuna imani na kuna amani. Yaani Tanzania kilicho juu ni amani, na amani sio baina ya mtu na mtu. Amani ni baina ya watu na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi. Lakini ya pili yake ni imani. Hapa kwenye imani hatuna shaka, kwa sababu unaweza kuwa na imani asubuhi unamwamini Mungu, baadaye unaamini fedha au baadaye unaamini miungu. Hiyo ni swala la kiimani. Sisi hatutetereki kwenye imani, tunasimama kwenye amani ambayo ni baina ya watu wa Mwenyezi Mungu na Mungu mwenyewe. Wasema khairul kalami makala wadala, maneno machache yanaweza kuwa sawa, mengine marefu yakatosha. Mungu atujalie kuliendea jambo la ziara na mambo yangu matatu yawe na mashiko kwa ajili ya kuinusuru Twarikatul Qadiria Raskil Jilania kama ilivyotangulia, pia na kuitukuza serikali ambayo ina mwongozo ulio chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vyote vinavyofuatia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwezi wa 10 tutahitimisha ziara zetu ama ziara zetu ambazo zinaendelea Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla hivi sasa. Mwezi wa 10 tutahitimisha ziara zetu zinazoendelea Afrika Mashariki na Tanzania kwa ujumla katika mikoa yote 32. Katika mikoa yote 32. Nataka nirudie kusema sentensi hii kwa kifupi. Twarika ndo taasisi kongwe ya Kiislamu Tanzania. Mimi nikisema hivi lazima niseme kwa msisitizo.
Mwaka 1930 na ngapi mheshimiwa?
32.
32. Taasisi hii ya Kiislamu ina hatamu. Kwa mantikio ni taasisi kongwe. Na natumia fursa hii kuwaomba Watanzania wote, nchi zetu za jirani, marafiki zetu, masharifu wetu kutoka Mombasa, Lamu, wapi, ile kauli yetu, kwa sababu mwezi wa 10 ndo tunaenda kwenye uchaguzi pia jamani, au mashehe nakosea?
Tayib.
Mwezi wa 10 tunaenda kwenye uchaguzi. Sisi tutazidi kumlilia Mungu na masharifu watalia mbele za Mungu. Tanzania tunataka amani. Amani ni jambo la msingi ambalo tunalililia usiku na mchana, na hilo tutalifanya kwa nguvu zetu zote. Namalizia neno moja kipekee zaidi, mwezi wa 10 tunakusudia kualika viongozi wote wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pale pale kwa Daraweshi Mtimkavu, Kingunge shehe wetu huyu, au nakosea mashehe jamani?
Tayib.
Kingunge shehe wetu Afrika Mashariki, unaona. Na tripu hii tunakusudia kufanya shughuli hii kipekee kabisa, kipekee kabisa. Kwa hiyo nawaomba wadau wote wa Tanzania wote mnaotusikiliza kwa wakati kama huu, mimi kama naibu katibu mkuu wa taasisi ya TWARIQA Tanzania ndio mtendaji wa ndani kwenye taasisi, prosesi zote zinazokwenda ndani ya taasisi nitakuwa nijue. Unavyomuona niko na katibu wa mkoa, niko na katibu wa kitengo cha idara ya habari Tanzania, pia huyo ni mtendaji ambaye anatakiwa ajue mambo yote yanakwenda. Unapoona niko na mwenyekiti wa vijana, huyu ni mtendaji ambaye anatakiwa vitu vyote viende. Mwenyekiti wa mkoa, hawa ndio cabinet wanatakiwa watengeneze jambo la msingi. Na unavyoona niko na kiongozi wangu hapo pembeni ambaye amejitambulisha, katibu ni katika kitengo cha idara ya habari. Hawa ni watu wanaosimamia ratiba zangu zote. Kwa mantiki hiyo, nataka niwaombe kwamba mwezi wa 10 tunawaalika na tutarudi tena kutangaza tarehe rasmi, lakini na hakika haitapungua tarehe 12, yani itapita tarehe 12 shughuli yetu itafanyika kama ilivyo ada. Baada ya kusema haya, nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipekee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mapenzi ya dhati kabisa, lakini pia kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama ngazi ya taifa paka ngazi ya mkoa na ngazi yetu ya wilaya paka ngazi ya kata. Lakini pia niungane na Watanzania wote kuwatakia kila laheri uchaguzi wa mwaka huu 2025. Lakini wakati tutakwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025, kauli mbiu ni hii hapa: amani kwanza. Tujenge msingi wa amani. Na tunapojenga msingi wa amani, tupendane, tukubaliane kwamba hakuna aliyokamilika. Mimi nimesoma, unaposoma vitabu vyote vya Mungu, Torati, Injili, Zaburi, mpaka Qur'ani, hakuna mahali mwanadamu anaonekana ni mkamilifu. Kwa hiyo kwa sababu hakuna mwanadamu aliyo mkamilifu, basi tusimame pale pale kwenye ile speech kwamba pale tunapokoseana tubembelezane, tubembelezane kwa mafundisho mazuri na sifa njema ambayo tumeachiwa na viongozi wetu. Na hapa niliposema nawaomba hawa wanasiasa waache kutoa makauli chafu kwenye vyombo vya habari, ni kwa mantiki nalenga kwamba kama kuna jambo la wasibu basi watumie busara kukutana na Mheshimiwa Rais, na Rais mimi naamini ana haki ya kuwasikiliza. Na hili ndilo lilikuwa tamko langu kwa siku ya leo, na nachukua fursa hii kusema asanteni kwa Watanzania wote walionisikiliza. Nimeongea kwa sababu naipenda nchi yangu, Tanzania yangu, na najua kwamba naongea ni mazito, yataweza na nyinyi kuwashibisha na mtayabeba katika mioyo yenu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Ala Sayyidina Muhammad bi jamalika wa jamali habibika wa nabika wa shafika Maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Amin.
Ilahi bi zati wa hurumati kutubu laktabi ghawtu takalaini ghawtu ladham hadrat lasan wal Husain mahbubi akan sharasma sultan sultan.
Amin.
Sayyid Muhyiddin Abdul Qadir Jilani kutubu wal malaika bi sirri shakhsan wal fatiha lahum.
Qaddasallahu
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Assalamu alayka Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Yashau yudhihibukum wa yati bi khalqin jadid wa ma dhalika ala rabbi azizi.
Amin.
Allahumma ij'alna hadina muhyidina ghairi dhalil.
Amin.
Wala mudrina salma al-awliyaika wa adul adaika muhibban bihubbika man ahabaka.
Amin.
Wa nuwadi bi adawatika man khalafaka. Allahumma hadha du'a minna wa ilayka al-ijaba.
Amin.
Wa hadha al-jadu alayka tukulan wa la hawla wa la quwwata illa Amin.
Illa billahi al-aliyyil azim. Ya Allah.
Ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Inshallah kwa mapenzi ya Allah, baada ya dua hiyo ambayo imeombwa na alifa wetu ambaye pia ni katibu wa kitengo cha idara ya habari, huyu ni alifa wetu Abubakari kama alivyojitambulisha awali. Naomba dua hii sasa tumuombee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake, na inshallah dua hii aiombe Alifa Shaban.
Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amin.
Wa ala alihi wa sahabati ajma'in.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.
Amin.
Wa'tubu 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 alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim.
Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
Amin.
Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
Allahumma rabbana sitra wa salamata wal afiyata alaina.
Amin.
Allahumma rabbana sitra wa salamata wal afiyata alaina.
Amin.
Wa ala ibadika wal hujaji wal ghuzati wal musafirin.
Amin.
Fi bahri wa bahri min ummati Muhammad ajma'ina.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal du'ana.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal du'ana.
Amin.
Allahumma rabbana taqabbal du'ana.
Amin.
Wa ruku'ana.
Amin.
Wa sujudana.
Amin.
Wa taubatana.
Amin.
Wa salatina.
Amin.
Ya ilahi al-awwalin wal akhirin.
Amin.
Fi dini wa dunya wal akhirah.
Amin.
Ya Rabbi, tukuomba kwa rehema zako.
Amin.
Kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wasallam.
Mwenyezi Mungu mpe afya rais wetu.
Amin.
Mjalie hikima.
Amin.
Mpe busara.
Amin.
Na wasaidizi wake.
Amin.
Waziri mkuu.
Amin.
Makamu wa rais. Ya Rabbi, na vyombo vya ulinzi na usalama.
Amin.
Mwenyezi Mungu mjalie kheri.
Amin.
Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amin.
Daktari Samia Suluhu Hassan.
Amin.
Mjalie hekima.
Amin.
Mjalie busara.
Amin.
Wajalie kila la kheri.
Amin.
Mwenyezi Mungu, na tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu.
Amin.
Ndiye Mwenyezi Mungu jalie amani katika Tanzania na mipaka yake kwa ujumla.
Amin.
Ya Rabbi jalie kheri. Na Watanzania wote tuombea dua. Mwenyezi Mungu ape hekima, wape afya njema.
Amin.
Waje wajitokeze katika kupiga kura.
Amin.
Ya Rabbi wajalie kheri.
Amin.
Na viongozi wa dini.
Amin.
Wape hekima, busara, taufiki ya Rabbil alamin. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tubu alaina ya maulana innaka anta tawwabur rahim. Mwenyezi Mungu jalie kheri na vyombo hivi vya usalama. Mwenyezi Mungu jalie kheri na majeshi yetu wajalie kheri ya Rabbil alamin.
Amin.
Wape afya na salama.
Amin.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana.
Amin. Amin.
Wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Amin.
Allahumma rabbana atina fid dunya hasana.
Amin.
Wa fil akhirati hasana.
Amin.
Wa qina adhaban nar.
Amin.
Wa adhab fitna.
Amin.
Wa adhab fitna.
Amin.
Wa adhab fitna.
Amin.
Wa adhab sharri.
Amin.
Warzuqna nadhara ila wajhika al-karim.
Amin.
Allahumma rabbi ighfir li jami'il mu'minina wal mu'minati.
Amin.
Wal muslimina wal muslimati.
Amin.
Al ahya'i minhum wal amwati.
Amin.
Birahmatika ya arhamar rahimin.
Amin.
Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Alhamdulillahi rabbil alamin.